بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wanaofuatilia vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na wakaribisheni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiangazia fani ya tauhid, na ambapo leo tunaendelea na kuangalia mada zinazofundishwa kidato cha nne, na tukitazama leo juu ya sehemu katika yale ambayo yanaitwa siku ya Kiyama. Tuliona katika kipindi kilichopita kwamba siku ya Kiyama ina hatua kuu sita. Hatua ya kwanza ni kukata roho au kufikwa na umauti. Tuliangalia mazingira ya kufikwa na umauti ya muovu na mwema. Tukatazama pia baada ya hapo kuna kipindi cha barazakh ambacho ni kipindi cha mtu kuwa kaburini. Alafu sehemu ya tatu tuliozungumzia na kuishia ni kufufuliwa kwa mwanadamu na kuhudhurishwa katika uwanja wa hukumu. Kipindi chetu cha leo tutaangazia juu ya siku ya hukumu, maisha ya motoni na maisha ya kaburi, ya peponi. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Hebu tuanze kwa kuangazia siku ya hukumu. Siku ya hukumu, ndugu zanguni, ni siku ambayo ni kubwa, ambayo ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaonekana kwa kila mtu. Haya Mwenyezi Mungu ameyabainisha katika sura ya 40 aya ya 16 kwamba hii ni siku kuu ambayo ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaonekana kwa kila mtu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura nyingine, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqqu. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni siku ambayo watu watapiga safu safu, watasimama mistari, malaika wamejipanga mistari, watu wema na wamepanga mistari. Hakuna atakayezungumza siku hiyo isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na yule atakayepewa idhini ya kusema hatasema uongo hata mara moja, atasema kweli na kadhalika. Hiyo ndio siku ya hukumu. Ufalme wa Mwenyezi Mungu utaonekana siku hiyo kama anavyosema katika sura ya 40 aya ya 16. Uwanja wa hukumu utakuwa tambarare ambapo viumbe vitahudhurishwa hapo, na hilo tumefahamishwa katika Qur'ani sura ya 78 aya ya 38. Na watu wote watahukumiwa kwa hukumu ya uadilifu kabisa na hakuna atakayedhulumiwa, na Mwenyezi Mungu amelibainisha hili katika sura ya 39 aya ya 69. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha na kunukuliwa na Bukhari na Muslim kwamba yeyote atakayehesabiwa kwa undani ataangamia, watakaofaulu hesabu yao itakuwa ni nyepesi. Haya pia yamekaririwa na aya ya 84, sura ya 84 aya ya 8. Ukiona kitabu chako kinachunguliwa kwa undani, basi jua kuna kuangamia. Lakini wale ambao wametenda matendo mazuri, hesabu zao zitakuwa nyepesi sana. Lakini siku ya hukumu kuna baadhi ya maswali ambayo kila mja ataulizwa. Maswali haya ni maswali matano ya msingi kabisa ambayo mwanadamu ataulizwa. Jambo la kwanza atakaloulizwa ni namna alivyotumia ujana wake. Swali la pili mwanadamu atakaloulizwa ni namna alivyotumia umri wake. Swali la tatu ambalo ataulizwa na mwanadamu ni namna alivyotumia mwili na vipaji vyake.
Na swali la nne atakaloulizwa mwanadamu ni namna alivyochuma mali na kuitumia. Na swali la tano ni namna mtu alivyotumia elimu yake. Hiyo ndio siku ya Kiyama hiyo. Maswali ya msingi yatakuwa ni hayo. Lakini vile vile kila mchungaji ataulizwa juu alichochunga. Kila kiongozi katika ngazi yake ataulizwa juu ya wale aliyoyachunga kwenye ngazi husika. Mitume watakuwa ni wa mwanzo kuulizwa, na jibu lao likiwa hawana ujuzi ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mjuzi wa siri za ghaib, ili kila mmoja aweze kufafanua mambo yake mwenyewe. Ataanza Nabii Nuhu alayhi salam ambaye watu wake watamkana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamtolea ushahidi na itasomwa aya katika sura ya pili aya 145 ya 43, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi iliyosimuliwa na Bukhari. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatatokea siku ya Kiyama, siku ya hukumu. Pia Nabii Isa alayhi salam naye ataulizwa maswali kwamba je, wewe uliamrisha watu wa kuabudu wewe Nabii Isa na mama yako? Nabii Isa atajibu kama tulivyobainishiwa jibu lake katika Suratul Maida sura ya 5 aya 116 hadi 119. Atamwambia, Mola wangu, wewe ni shahidi katika yale niliyokuwa niyafanya, na wale walionifuata baada yangu wewe ni shahidi juu ya wale. Kama utawaadhibu au utasamehe, hilo haliko katika mikono yangu mimi, liko katika mikono yako. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam ataulizwa na yeye juu ya yale ambayo yanajitokeza sasa hivi. Pia tunaambiwa kwamba Jibril ataamrishwa auhudhurishe moto. Moto utaulizwa ni nani aliyoumba. Hapo kila mmoja atakaribia kufa kwa woga, na wote watapiga magoti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya moto kuhudhurishwa mbele ya watu. Hayo tunaambiwa katika sura ya 45 aya ya 28. Baada ya hapo kila mmoja atalalama kinamna yake. Kumbuka bado tuko kwenye siku ya hukumu. Waovu na wanaodhulumu watapiga kelele. Kila mmoja katika waumini wa kweli watasema nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Kisha watu wataanguka tena kifudifudi, watu wataanza kukimbia, jamaa hata jua juu ya mwingine, hakuna atakayemuuliza jamaa yake. Haya tumeelezwa katika sura ya 70 aya ya 10. Watu watahudhurishwa mmoja mmoja katika siku ya kuhukumu. Kila mmoja ataona matendo yake yote yamehudhurishwa katika kitabu, kama tunavyobainishiwa katika sura ya 17 aya ya 13 hadi aya ya 14 na vile vile sura ya 18 aya 49. Kila mmoja wema mdogo au uovu mdogo namna gani aliofanya utaoneshwa mbele yake, kama tunavyobainishiwa katika sura ya 99 aya ya 7 na aya ya 8. Hayo ni mambo ambayo tunayaona katika siku ya kuhukumu. Lakini jingine baada ya hapo tumeona kuna watu watakao kuwa wamefaulu, kuna watu ambao watakuwa wamefeli. Watu waliofaulu watakwenda wapi? Tunaambiwa makazi ya peponi yatakuwaje? Makazi ya peponi yameitwa janna. Jannat ni bustani nzuri zilizo na matunda na miti mizuri ya kila aina, yenye kupitiwa na mito ya maji mazuri na matamu kuliko asali, na meupe kuliko maziwa, na yenye harufu nzuri kuliko miski. Itakuwa na majumba ya ghorofa yasiyo na mfano na fenicha nzuri ambazo huwezi kuzihadithia. Yameelezwa sana juu ya peponi. Sura ya 36 aya 55 hadi 58, sura ya 3 aya 15 hadi 17, sura ya 18 aya 30 hadi 31, sura ya 22 aya 23, sura ya 7 aya 42 hadi 43, sura ya 39 aya ya 20, sura ya 15 aya 45 hadi 48, sura ya 35 aya 33 hadi ya 35, sura ya 43 aya 68 hadi 73, sura ya 47 aya ya 15, sura ya 52 aya 27 hadi 28, Sura ya 38 aya 49 hadi 54, sura ya 76 aya ya 5 hadi ya 22, sura ya 70 aya 22 hadi 35 na sura nyingine zote zinatuelezea juu ya uzuri wa janna, uzuri wa pepo. Na wakati huo huo kinasibisha kwamba watakaoingia katika hizo pepo ni wale ambao wamefanya matendo mazuri, na wale watakaotenda matendo mabaya wataingia katika makazi ya motoni. Makazi ya motoni yameitwa Jahannam. Yale ya peponi yanaitwa Jannat na ya motoni yanaitwa Jahannam. Na hii ni sehemu ya sita ya maisha ya akhera ambayo tutafafanua hapa leo hii. Mazingira ya motoni au Jahannam huonyesha mazingira mabaya watakayoshukia waovu waliompinga Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendesha maisha yao hapa duniani kinyume na kanuni na taratibu alizoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Motoni kuna milango na madaraja saba. Tunafahamishwa haya katika sura ya 15 aya 43 hadi 44. Moto wa Jahannam umepewa majina mengi, na moja katika majina hayo inaitwa Jahannam kama tulivyosema. Pia inaitwa Lahab, ambao ni moto wenye mwako mkubwa kabisa kama ilivyo katika sura ya 111 aya 3. Vile vile imeitwa Hutama, yani moto unaovunja vunja, moto uliowashwa kwa ukali kama inavyobainishwa katika aya 104, sura ya 104 aya ya 4. Lakini imeitwa Saira, moto mkali wa kuunguza kama ilivyo katika sura ya 45, sura ya 4 aya 55. Lakini nyingine imeitwa Sakara, yani moto unaobabua kama ilivyo katika sura ya 74 aya 26. Lakini vile vile imeitwa Jahim, yani moto mkali kama ilivyobainishwa katika sura ya 26 aya 91 na sura ya 102 aya 6. Ndani ya Jahannam kutakuwa na mashimo zaidi. Moja katika mashimo hayo inaitwa Jabal Huzni. Jahannam inaomba kwa Mwenyezi Mungu iepushwe na shimo hilo la Jabal Huzn mara 70 kwa siku. Ni sehemu ambayo ni hatari sana, adhabu yake huko ni adhabu kubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na kunukuliwa na Bukhari na Muslim inaeleza kwamba adhabu ndogo kabisa itakayopatikana huko Jahannam ni mtu kuvaa viatu vya moto ambavyo viatu hivyo vitachemsha ubongo kama maji yanavyochemka kwenye birika. Hiyo ndio adhabu ndogo kuliko zote huko motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto na atufanye tuwe ni miongoni mwa wenye kuingia katika pepo zake. Pia huko motoni kutakuwa na mti mchungu ulioenea katikati ya Jahannam utakaotumika kama chakula kwa waovu. Mti huo unaitwa Zakum kama ilivyobainika katika sura ya 37 aya 62 hadi 67. Kutakuwa na nyoka na nge wakubwa wenye sumu kali, watawaua wakazi wa humo kama sehemu ya adhabu yao. Uchungu wao hubakia miaka 40 kama ilivyo katika kitabu cha hadithi cha Ahmad. Lakini watu huko kama tulivyosema awali, japo inasema itawauma wakazi wa humo, kuwauma sio kuwaua, kwa sababu la yamutu fiha wala yahya, watu wakiingia motoni hawatakufa wala hawatakuwa hai humo, wanaonja adhabu tu. Kwa hiyo wataumwa, watapata uchungu unabakia hapo, na vile vile chakula cha watu wa motoni kitakuwa cha moto, mavazi yao yatakuwa ya moto, kinywaji chao cha moto kama maji yachemkayo kwenye sufuria la shaba. Haya ni maneno ambayo yameelezwa ndani ya Qur'ani. Sasa hebu tutazame kwa muhtasari, hivi ni akina nani wanaoweza kuingia, ni mambo gani ambayo yanaweza kupelekea mtu kuingia motoni? Jambo la kwanza ni kutoogopa hisabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anatenda atakavyo. Ukitenda utakavyo na uogope hesabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaangamia motoni. Jambo la pili, kukadhibisha aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno na vitendo. Sura 32 aya ya 10 hadi 14 na sura 78 aya 21 hadi 30 zinatufahamisha kwamba endapo unakadhibisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa vitendo au kwa maneno, Basi wewe unastahili kuadhibiwa motoni. Lakini nyingine ni kufanya uovu kama ilivyobainishwa aya 89 aya 23 hadi 26. Lakini nyingine ni kuvuka mipaka. Kuna watu ambao wanavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo katika sura 38 aya 55 hadi 58 na vile vile katika sura 67 aya 6 hadi 11. Hadi kipindi kijacho ambapo tutatazama mtazamo wa Uislamu juu ya shufaa. Maana tunajua kuna masuala ya watu wanajua kuna uombezi, watu wataombewa, atafanya hivi kule kiyama. Sasa tutatazama kiuhalisia ni upi mtazamo wa Uislamu juu ya shufaa ili tuweze kuishi hali ya kuwa tunajua kwamba hali yetu ikoje. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia mtazamo wa Uislamu juu ya shufaa, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.